Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mhe.Antony Mavunde amezitaka mamlaka zinazohusika na miundombinu ya barabara kuweka alama za tahadhari za usalama barabarani ili kuwasaidia watumiaji wakiwemo wanafunzi ambao wamekuwa wakigongwa na kupoteza maisha. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo anaripoti.
Akitoa zawadi kwa washindi wa michoro ya usalama barabarani ikiwa ni sehemu ya kuhitimisha mafunzo hayo, ambapo wamesema wanafunzi ambao wamekuwa wakivuka barabara kila siku wakati wa kwenda shule au kurudi nyumbani wamekuwa hatarini kupoteza maisha yao kutokana na ajali.
Barabara nyingi zimejengwa za lami na nyingi zimejengwa katika makazi ya watu, lakini vile katika taasisi ikiwemo shule. Hivyo tunao budi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuelimisha watu wetu kuzifahamu vyema alama za barabarani ili tuepushe ajali nyingi za barabarani. Kazi hii kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa barabara katika jimbo letu la Dodoma mjini, lazima na sisi tuiunge mkono katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na mamlaka mbalimbali kuweka alama za barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Kwa upande wake, mratibu wa mafunzo hayo ya usalama barabarani kutoka shirika lisilo la kiserikali la Amend, Binema Swai, amesema lengo lao ni kuwajengea uelewa wanafunzi katika shule za msingi ili kuondokana na ajali za barabarani.
Swala la usalama pia ni tatizo la kiafya. Takwimu za WHO zinasema kwamba kila mwaka watu milioni 1.35 wanapotea.
Wakizungumza kwenye nyakati tofauti, baadhi ya wanafunzi wameeleza jinsi ambavyo wanaweza kujikinga na ajali za usalama barabarani pindi wanapovuka barabara.
Mwalimu mkuu kamtafuta mlinzi ambaye anaweza katuvusha. Kwa mfano wa ajali, kulikuwa kuna wanafunzi hao wawili, mmoja aliyoitwa Daniel na mwingine Latifa. Hao hakuzingatia habari za barabarani ambazo ni kuangalia kushoto, kulia, kushoto na kulia tena na kuvuka barabara.
Kwa mfano, mzazi au mwanafunzi yeyote anapotoka shule anaenda nyumbani, ni lazima kwanza shule ya Kaloleni hapa ni lazima kwanza upitie kwenye barabara ndipo unapoelekea nyumbani, au unapotoka nyumbani ni lazima kwanza uvuke barabara ndipo unapoingia shuleni. Kwa hivyo hiyo elimu iliyotolewa tutaweza kujikinga na ajali za barabarani.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.